Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana, Mungu wetu anatujali na Mungu wetu ana mipango maalum sana na maisha yetu. Siku ya leo nataka tuangalie neno la Mungu ambalo kichwa chake kinasema usione aibu kumfichua shetani anavyokutesa. Shetani ana mbinu nyingi sana za kutesa watu, na njia mojawapo ni kukufanya kwamba uone aibu kueleza matatizo yako ili uendelee kuteseka zaidi. Hebu fikiria kama ungemficha ugonjwa wako au hali yako kwa daktari. Maana yake unamfanya daktari ashindwe kutambua vizuri kwamba tatizo lako liko kwenye ukubwa gani na la aina gani, na hivyo kushindwa kukupa dawa ambayo itaweza kulimaliza tatizo hilo. Kwa hivyo hivyo katika huduma zetu za kiroho tunashindwa kuwasaidia watu kwa sababu hawako tayari kuweka wazi jinsi ambavyo wanateseka katika maisha. Hata unapotaka pia usaidiwe na mwanasheria katika kesi yako, mara nyingi inabidi kwamba umueleze kila kitu, hata kama umeua, unamueleza niliua kweli na nikafanya hivi na hivi, lakini hebu tumie namna yote ya kunisaidia ili pengine hata kama ninafungwa basi kifungo changu kipunguzwe muda wake. Hayo yote yanatuonyesha umuhimu wa kuweka uwazi kwa mtu ambaye unataka kumsaidia. Bwana Yesu ni wakili wetu, ni mwombezi, ni advocate. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha yetu kuwa wawazi kwake ili kwamba aweze kutusaidia katika maisha yetu. Nataka ufahamu kwamba kimsingi kilichomleta Yesu duniani sio kwamba amekuja tu hapa ili tumwabudu. Hata kama asingekuja duniani, yeye alikuwepo tangu milele hata milele. Tangu uumbaji Yesu alikuwepo. Lakini kilichomleta hasa duniani ni kuharibu kazi za Ibilisi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu Kristo alikuwepo, ila alidhihirishwa ili aje katika mwili, yaani Mungu aje katika namna ya jinsi ya mwilini ili kuweza kutuokoa na kututoa katika mateso tunayoteseka nayo, kwa kusudi la kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Tunafahamu kwamba Adamu wa kwanza alipoanguka pale Edeni alitusababishia matatizo makubwa, na ndipo Yesu alikuja sasa ili kutukomboa, kutuonyesha kwamba tunaweza kuishi maisha ya ushindi, tunaweza tukamshinda shetani na tunaweza tukaishi maisha ambayo yana maana hapa duniani na kisha milele na Bwana mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hilo kwamba ndicho kilichomleta Yesu. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu endelea kuteseka katika maisha yako. Na mara nyingi watumishi wa Mungu wengi pia tunashindwa kuweka wazi hali mbalimbali tunazoteseka nazo ili tusaidiwe, maana tunatofautiana viwango vya mamlaka na viwango vya neema mbalimbali katika maisha yetu. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wakati mwingine watu ambao ni watumishi wa Mungu wanateseka kwa sababu hakuna mtu anawaombea, hakuna mtu wanamshirikisha ili kwamba waweze kuombewa, waweze kushauriwa. Watumishi wa Mungu waliotutangulia walikuwa wako wazi pamoja na huduma zao kubwa sana, lakini hawakupenda kumficha shetani. Pale walipoona kwamba ni kazi ya Ibilisi, waliiweka wazi ili watu wafahamu, waweze kuomba pamoja nao. Hebu tuangalie mtumishi wa Mungu Paulo katika Thesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 18. Anasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Hebu jaribu kutafakari mtumishi wa Mungu Paulo kwa huduma kubwa aliyokuwa nayo ambao wengi wetu tunaifahamu, lakini anawashirikisha kanisa kwamba nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Watumishi wa Mungu wangapi leo wangethubutu kusema neno kama hili? Wengine wanaogopa, wanaona kama nitakuwa nakiri udhaifu, lakini aliweka wazi hivi ili watu watambue. Mwingine angeweza tu kusema ratiba imevurugika, mambo yameingiliana. Watu wangapi wameahidi mbele za Mungu kumtumikia, kumtolea, na wanaposhindwa hawasemi shetani amenizuia, wanasema tu mambo yameingiliana. Napenda uelewe kwamba kumpamba shetani na kutafuta sababu ambazo zinatuhalalisha kwamba bado tuna mamlaka wakati tunateseka kumewafanya wengi waumie zaidi. Mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na huduma yake kubwa anasema shetani ametuzuia. Yako mambo mengi umezuiwa, ratiba, mipango yako haiendi kwa wakati, haiendi kama ilivyokusudiwa, lakini umeshindwa kuileta mbele za Mungu na mbele za watu wa Mungu na kuiweka wazi kwamba ni shetani anakukwamisha, kwa sababu unadhani utaonekana kwamba ni mtu mnyonge, ni mtu dhaifu. Lakini vizuri kuweka wazi kazi za shetani za aina yoyote ambazo unaziona katika maisha yako kwamba kuna hali za kushindwa, kuna hali za kukwama. Biblia inatufundisha wazi kwamba Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia kwamba nilipowatuma mlipungukiwa na kitu? Walisema la. Leo hii wangapi ambao tunaifanya kazi ya Mungu hii, sio tu maisha yetu binafsi, lakini kazi ya Mungu tunaifanya kwa kukopa. Tunamfanya Mungu aonekane kwamba hana njia ya kutusaidia, kwa sababu pengine wakati mwingine tunataka kuwahi kabla ya wakati na tunashindwa kumsubiri Mungu. Lazima katika maisha yetu tuelewe kwamba tunaye Mungu ambaye anafanya kila jambo kwa wakati wake. Na unapoona jambo fulani halikubali kwa wakati wako unaotaka, basi subiri na kuendelea kumwomba Mungu. Mungu anaweza akawa na mpango mwingine ulio bora zaidi kwa ajili ya maisha yako.
Biblia inasema katika Wakorinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ni muhimu sana katika maisha yako kufahamu kwamba hatuwezi kumshinda shetani kichwa kichwa tu kwa kumwendea hivi. Lazima tuhakikishe kwamba tunafahamu mbinu zake, tunafahamu mipango yake, tunafahamu vile vitu ambavyo anavitumia ili kuweza kutushinda. Si swala la kumkemea tu. Kuna watu wengi sana wanamkemea shetani mahali pengine ambako hata hayupo. Unajua wakati mwingine kuna mambo mengine mengi katika dunia hii ambayo hatukwami kwa sababu ya shetani. Kuna mambo mengine tunakwama kwa sababu ya miili yetu. Mambo mengine tunakwama kwa sababu ya dunia, maana tuna adui shetani, mwili, dunia. Kwa hiyo unakuta kila kitu tunamsingizia shetani, hata kitu ambacho hakikusababishwa na yeye. Saa nyingine umeweka gilasi vibaya kwenye meza, unashangaa imeanguka, imevunjika, unasema shindwa shetani. Lakini kusema kweli pale shetani hajahusika na anakushangaa kwamba ingawaje naleta matatizo, lakini hilo sio mimi. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa vizuri mbinu za shetani, fikra, anawaza nini, anapanga nini. Anajua hana nguvu za kutushinda, kwa hiyo anajitahidi sana kwa kila namna kuweka mikakati mbalimbali ambayo itamwezesha kutufanya kwamba kwa kutokuwa na uelewa na ufahamu basi atunase kwa wepesi. Tunaposoma Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7, Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Hebu angalia mtumishi wa Mungu Paulo alipata hali fulani ngumu katika maisha yake, na alipopata ile hali akawa anamuomba Mungu. Biblia inasema aliomba mara tatu hilo tatizo limtoke, hiyo hali imtoke, lakini Mungu alikuwa kimya, na hatujaambiwa kwamba katika kila muda alipoomba alichukua muda gani, lakini anasema aliomba Bwana atoe tatizo hilo, lakini Bwana akamwambia mpango wake sio kutoa tatizo hilo, bali ni kumpa neema ya kuishi na hali hiyo, kwa sababu amempa neema ya kutosha kabisa. Mtumishi wa Mungu alipogundua hilo, akaachana na maombi ya kuondoa tatizo, akaendelea kumtumikia Mungu kwamba kumbe ni Mungu ameruhusu hali hii katika maisha yangu. Na anaweka wazi kabisa hapa, anasema kama Mungu ameruhusu mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Hebu fikiria, inakuweje mtu anaweza kusema haiwezekani, shetani hawezi kufanya hivi. Kumbe Mungu anaweza akamruhusu kufanya mambo fulani kwa makusudi maalum, kama ambavyo Yona alimezwa na samaki kwa kusudi maalum. Mungu aliruhusu na akajisikia kabisa kwamba nitupeni hapa, hakuna njia nyingine. Na alipotupa Mungu alimtengenezea samaki. Kwa wakati mwingine unajikuta huko ndani ya samaki, na ndani ya yule samaki huku ukiendelea kutubu mbele za Bwana, unakuta Mungu anazungumza na samaki akutapike kule unakotakiwa kwenda. Na ndio Mungu akasema na samaki wakati ule wa Yona, akatapikwa kule alikotakiwa kwenda, ambako mwanzoni aligoma kwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu kuyaelewa haya kwamba Bwana Yesu hakumkemea tu shetani, toka hapa au hivi. Hapana, alihakikisha anamjibu hoja zake na kuhakikisha kwamba anapomkemea amempa sababu inayotosheleza kwamba hapaswi kufanya anachopaswa kufanya. Tukisoma Mathayo 4:9 hadi 11, anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu alipojaribiwa na shetani hakumwambia tu toka hapo usinisogelee, hakumkemea tu, alimpa hakikisha kwamba anajibu hoja yake kwamba wewe unasema hivi, lakini neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo shetani anatumia ujanja sana. Wako watu ambao wamesimamia maandiko fulani ili kuteseka, amekubali. Mwingine anasema ni mwiba wangu kama Paulo, lakini ukijaribu kuangalia kwamba anapewaje mwiba kama Paulo, ana huduma gani nzito kama Paulo mpaka apewe mwiba? Ni mtu ambaye hata kanisani haendi vizuri, ni mtu ambaye hana utumishi wowote, lakini shetani amempa andiko kwamba amepewa mwiba kama Paulo. Hebu tafakari vizuri katika maisha yako, hata ahadi mbalimbali unazozisimamia, jiulize wewe unafanana na huyo aliyeandikiwa. Wakati mwingine Mungu amemwahidi Petro, amewaahidi wanafunzi wake wanaomtumikia waliotoa muda wao wote, lakini unataka kung'ang'ania ahadi zile wakati huna sifa za kutendewa kama wale ambao umesoma habari zao. Kwa kila mara katika maisha yako, jiulize katika chochote unachotaka kutoka kwa Bwana ambacho kipo kwenye maandiko, ujilinganishe na wale ambao waliandikiwa kwa wakati ule, kama unafanana nao. Ushaona kwamba hujafikia vigezo, basi badala ya kuomba, kupoteza muda wako kuomba, muombe Mungu akupandishe viwango ili ufikie kuwa na vigezo ambavyo vinatosha kupewa kile ambacho wenzetu walipewa kwa wakati ule. Sasa napenda tuombe pamoja, na naamini Mungu anakwenda kukusaidia. Unaposikia wakati mwingine tukiomba vita yoyote, wako watu ambao wakati mwingine nikiomba pamoja nao wamekuwa wakisikia vita, kichwa kinauma ghafla, tumbo linauma, nasikia kitu kinatembea tumboni tukiomba, anasikia hali fulani ambayo sio nzuri kama ya kuchanganyikiwa. Hali hizo zote unapozisikia usizifiche. Wako watu ambao wakiomba wanasema mbona nataka kuanguka, anajizuia.
Napenda kufahamu kabisa kwamba unapojizuia, unazuia, unasababisha tatizo lile liendelee kwa kuona aibu kwamba watu watanielewaje, watu watanionaje. Ni vizuri uwe huru ili katika maisha yako usiishi kama mtumwa. Mungu akuokoe, Mungu akuponye, kwa sababu wako wengi ambao tumeona wanateseka bila sababu, kwa sababu ya kuona aibu kwamba kwa cheo nilicho nacho, kwa utumishi nilio nao, nikisema mimi ni mtu wa kukwama, ni mtu wa kushindwa, watu watanishangaa. Lakini hiyo inamfanya shetani aendelee kukukandamiza, kwa sababu unahitaji huduma zenye neema zaidi yako, ili Mungu akufungue uwe huru kweli kweli. Hebu rudia nyuma yangu, sema: natangaza kila eneo la maisha yangu linalotawaliwa na shetani liachiwe huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ndugu namweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Hali yote ambayo inamtesa katika mwili wake, eneo lolote katika maisha yake ambayo ametaliwa na shetani, naamuru sasa afunguliwe, awe huru katika jina la Yesu. Naamuru kila kazi ya ibilisi zilizoko katika maisha yako zikuachie sasa katika jina la Yesu. Mateso ulio nayo katika mwili wako, mateso ulio nayo katika roho yako, mateso ulio nayo katika mwili wako, naamuru yatoweke sasa katika jina la Yesu. Ufunguliwe, uwe huru sasa, usiendelee kuteseka katika maisha yako, maana Mungu wetu amemtuma Yesu ili kuharibu kazi za ibilisi. Wewe sio mtu wa kuendelea kuonewa na shetani kila wakati, sio mtu wa kuendelea kuteswa katika maisha yako na mipango yako. Ufunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, napokea ukombozi kamili kutoka katika aibu ya kugonga milango na kubipu na kupiga simu mara kwa mara za kuomba msaada wa kifedha katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huyu ndugu amepitiliza katika maisha yake, amekuwa ombaomba kwa muda mrefu. Mungu hujakusudia awe ombaomba, umekusudia awe mwombaji. Katika jina la Yesu Kristo, asiwe mtu ambaye ni wakubipu kwa ajili ya kuomba mpaka watu wanamzimia simu kwa sababu amekuwa na maisha hayo ya kutangatanga. Katika jina la Yesu Kristo, afunguliwe sasa. Natamka ukombozi katika maisha yako. Usiendelee kuwa mtu wa kutegemea msaada kwa watu kila wakati, ambaye maisha yako yanakuwa ya kukwama kila wakati. Mungu akufungue sasa, uweze kujisimamia katika maisha yako, uweze kutembea katika nguvu za Mungu, uweze kupona katika maeneo yote ya maisha yako. Usiendelee kuwa mtu ambaye watu wanakuona ni dhaifu wakati wote. Mungu akuponye katika miradi yako na katika mipango yako na katika kazi zako unazozifanya, ili kwamba ziwe na mafanikio, ili na wewe uende hatua nyingine katika maisha yako, ili usiendelee kuwa mtu wa kudharauliwa tena. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, usiendelee kuwa mtu wa kubipu ambaye huna hata vocha ya kuweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuongea na watu mbalimbali na kushirikisha. Usiwe mtu ambaye wakati wote ni wa kuomba misaada tu ya fedha. Uwe ni mtu ambaye ni wa kushirikisha mawazo, kushirikisha maono ambayo yanafaa kupewa mitaji na kuweza kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, ee Bwana, nifungue kutoka katika taabu ya kazi zisizo na faida na shughuli zinazonichanganya kichwa changu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, angalia ndugu huyu ambavyo amekuwa katika maisha magumu katika kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ambazo hazina faida. Kimsingi ni mtu ambaye anaenda kufanya kazi zake tu, anaonekana yuko busy, lakini hizo kazi sio business. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amekuwa ni mtu ambaye ni wa kwenda na gharama zote, kila kitu, pesa zote zinaishia katika gharama, hakuna faida yoyote inayobaki anaweza kuweka akiba na kwenda hatua nyingine katika maisha yake, na ana shughuli nyingi ambazo zinamchanganya kichwa chake. Katika jina la Yesu, Mungu hukutupa roho ya kuchanganyikiwa, hukutupa spirit of confusion. Kuanzia sasa awe ni mtu ambaye ana utulivu na ni mtu ambaye ana mafanikio katika maisha yake. Nakemea roho hizi za kuchanganyikiwa katika maisha yake ambazo zimemvuruga mpaka anafanya maamuzi yasiyo sahihi, mpaka mwingine anajidhalilisha katika maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani huwezi kumdhalilisha mtu huyu sasa, namuweka mikononi mwa Mungu. Huwezi kudhalilika kuanzia sasa kwa jina la Yesu, maana yuko Mungu ambaye anasema mteteaji wetu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Mungu anakwenda kushuka kwa ajili yako. Mungu anakwenda kuwa mtetezi wa matatizo yako unayokutana nayo. Anakwenda kukupa njia, anakwenda kukupa mlango wa kutokea. Wewe sio, hiyo ni ngome, sio jaribu. Jaribu siku zote lina mlango wa kutokea. Umeteseka kwa muda mrefu ukidhani ni jaribu, lakini hakuna mtu anapewa mtihani tangu Januari hadi Disemba. Hiyo ni ngome ambayo tunaivunja kwa jina la Yesu, ngome uliojengewa na adui, ili siku zote katika maisha yako usiweze kutoka katika hali hiyo. Tunaamuru sasa upate mlango kwa jina la Yesu. Tunapasua katika jina la Yesu, maana ngome haina mlango, ni kama Yeriko ilivyokuwa imejengwa ili wana wa Israeli wasipite. Kuanzia sasa tunatamka ushindi juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Sema, e Mungu, Naomba unilinde dhidi ya udanganyifu wa kunitapeli nilichotaabikia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndugu huyu amekuwa na juhudi ya mafanikio katika maisha yake, lakini kila anapofikia hatua fulani anakutana na matapeli, anatapeliwa katika mambo mengi ambayo ameyataabikia katika maisha yake, na shetani ameandaa kabisa watu ambao wakifanya naye kazi watamtapeli na kumtia hasara. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Mungu akupe macho sasa, akupe macho ya kutambua watu sahihi wa kufanya nao kazi. Mungu akupe watu sahihi katika kufanya nao, kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Mungu akupe macho ya kutambua matapeli ambao wanakutapeli na kukwamisha uendelee kuzunguka milima ya Seiri kufiki katika Kanani yako. Katika jina la Yesu Kristo, navunja na kuharibu mipango yote ya adui aliyoipanga ya kukuletea watu wasio sahihi ili wavuruge maisha yako, kukuletea mtu asiye sahihi ili kwamba avuruge ndoto zako, mume asiye sahihi, mke asiye sahihi, ili uoe na kuolewa na mtu ambaye ni mwabudu shetani, ili maisha yako yavurugike na utumishi wako usiendelee mbele. Mungu akupe ujasiri na nguvu sasa ya kukataa watu wa namna hii na kuwatambua na kuwa tayari kuwapokea watu sahihi kutoka kwa Bwana ili ndoto zako zitimie. Mungu akuponye sasa na kukusaidia katika jina la Yesu. Amen.